Mbona kuna mabonde mengi sana Korogwe, na hata ukiangalia takwimu kuna mabonde sio chini ya 30, lakini yale yaliyofanywa kazi 9. Kwa hiyo bado ndugu zangu tuna kazi kubwa ya kufanya nini? Ya kufanya. Na mimi tamanio langu kubwa nikiona kuiona Korogwe kama ilivyokuwa zao la mkonge na zao la mpunga lisomeke. Tuwe na mpunga unaotoka Korogwe. Yaani watu wakifikiria mpunga waanze pia kuifikiria Korogwe. Mpunga mzuri, wa uhakika, wenye ubora, harufu nzuri. Mkurugenzi na timu yako hili mlisimamie.
Mkimuibia mafuta huyu mkandarasi, anaenda kupunguza kwenye fedha za serikali. Akileta mifuko 20 kujenga sehemu ya mifuko 20, ukiiba mitano hata acha kujenga, lakini atajenga mifuko mingapi? 15. Baada ya miaka 4 mradi umefanya nini? Bomoka. Niwaombe msimuibie mkandarasi. Mnachoweza kufanya, mkimwona mkandarasi na vijana wenzake ni vijana vijana, basi labda nani waoe, lakini msiwaibie. Wapeni wake, msiwaibie. Mmenielewa? Mwaka wa fedha unaokuja tunaweza kila halmashauri kuchimba visima 150. Sawa shehe? 150. Visima hivi tunataka kuvichimba kuwawezesha watu wanaofanya biashara ya mboga mboga, ili muweze kufanya nini? Kuweza. Haya ni yote ambayo yameletwa mundani Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mwaka wa fedha unaokuja tuna mabwawa 100 Tanzania nzima. Mheshimiwa diwani, nakumbuka nilikuambia, na sasa mbunge yuko hapa. Niliwaambia hivi, lazima mtafute eneo huko juu niwajengee bwawa ili maji myafungulie mnapotaka. Mkilima mara tatu katika mwaka, shaka zani. Si ndio? Kuna shaka tena? Mambo si ndio hayo? Kwa hiyo mimi niwaombe, kaeni mkoa wa kula, serikali ya Samia Suluhu Hassan iko hapa, tumejipanga kufanya kazi. Kwa hiyo bonde la Mkomazi tunajenga bwawa litakuwa zaidi ya bilioni 22. Tunajenga skimu yote kutoka Mkomazi mpaka Korogwe, yote tunakanyaga hiyo hapo, yote. Na mkandarasi kwa ajili ya kutathmini yupo. Mheshimiwa DC, nisaidie jambo moja. Kila mtu wa Korogwe apate eneo. Unajua, usiseme shamba langu. Serikali ikishaingiza fedha inakuwa ni mali ya serikali. Lazima kila mtu apate sehemu ya kufanya kazi. Sasa hili linasimamiwa na viongozi wa siasa na serikali. Ni lazima kila mtu apate sehemu ya kufanya kazi. Hatuwezi kuweka miundombinu kwa fedha nyingi hizi ukasema wewe una ekari 100 nikakuachia. Sitakuachia. Tutasema mwenye ekari nyingi atapata kiasi gani. Mwongozo wa serikali utatolewa. Naomba tusikilizane. Na hili nina uhakika Mheshimiwa DC utaweza kulisimamia ili kila kijana, kila mama, kila mzee awe ana sababu ya kuoga asubuhi kwenda shamba. Hakuna sehemu sijafika. Mkoa wa Tanga tumechelewa. Naomba hili niliseme na mnisikilize vizuri. Nilikuwa Singida juzi, tumesaini, tumekabidhi mkandarasi mradi wa shilingi bilioni 34. Bilioni 34 ni bajeti ya wizara, ndani ya wizara ya serikali yetu. Zimeenda kwenye wilaya hii. Mimi niwaombe, mbunge amesema tufanye kazi, naombeni tufanye kazi. Naombeni msipoteze bahati hii, mkaacha watu wakaja kunufaika, nyinyi mmekaa mmepumzika. Tutaitengeneza hii skimu, itakuwa ni nzuri, itakuwa na barabara ndani ya shamba ili usibebe kwa bodaboda ukapoteza fedha yako.